John Pombe Joseph Magufuli inadhamiria kumpeleka Mtanzania kwenye uchumi mkubwa, na malengo mafupi ni kufika 2025 tuwe uchumi wa kati. Lakini wataalamu wa uchumi wanakuambia ili ujenge taifa lenye uchumi wa kati lazima uwe na watu walioelimika angalau kidato cha 4. Mwaka 2015 Dr. John Pombe Joseph Magufuli hata kabla ya kutangaza baraza la mawaziri alisema watoto wote waende shule bila kutozwa karo yoyote. Na nendeni mkawaulize walimu wa shule za msingi na sekondari, ziko sekondari zinapokea milioni 2 kwa mwezi, badala ya kuwatoza wazazi. Magufuli anasukuma, Magufuli anasukuma. Hiyo ndio utekelezaji wa ilani, kazi ya kwanza aliyoifanya. Lakini taifa hili liendelee, linahitaji maendeleo ya watu, na maendeleo ya watu kama nilivyowaambia, moja ni elimu na namba 2 ni afya. Serikali sasa inatumia bilioni 269 mpaka milioni 300 kila mwaka kusukuma madawa. Angalia madawa yanavyomiminika. Wale wenzangu mimi waliokuwa naona maroli yanakuja vijijini, maroli yanakuja kuchukua kahawa, siku hizi maroli yanaleta madawa yameandikwa MSD. Badala ya maroli ya kuja kuchukua kahawa, sasa hivi tuna maroli yanaleta madawa. Yaani kazi yako wewe ni kuugua, ukiugua sisi tunatibu. Ndio maana wasema mtapata tabu sana. Ukiugua tunatibu, ukiugua tunatibu. Juzi nilikuwa visiwani, wananchi wa Kerebe na Bumbire wameweka masharti kuanzia mwaka kesho Januari, mtoto yeyote ambaye ana cheti cha form 4 tunamrudisha shule, kama hataki arudi nchi kavu. Watapata tabu sana. Yaani tunawapeleka shule, ukiugua tunakutibu, ndo tabu zenyewe. Mkisikia CCM inasema utapata tabu, ndo hizo, ndo hiyo. Tunahakikisha mabarabara yanatengenezwa. Na waeleza kazi za Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika afya wilaya ya Muleba, pamoja kwamba wamishonari walijenga mahospitali, kituo cha afya cha kwanza kimejengwa Kimea, kituo cha afya kingine kinajengwa pande wa kusini, Muleba ya kaskazini zimejengwa zahanati 14, zahanati 14, zingine zimekwisha, zingine ziko sawa kuwezekwa, zingine zimeshafungiwa na kumalizika, hazina madaktari. Juzi mbunge wenu nusura ni uwawe kule Goziba. Watu wanasema zahanati imekwisha. Mbunge wewe bungeni unafanya nini? Madaktari wako wapi? Nikamwambia RMO, kama una usafiri unipe madaktari niwapeleke Goziba. Nasikia madaktari sasa wanakimbia kama mpira wa kona kwenda Goziba. Goziba oye! Wako wasiojua kwa nini Dr. John Pombe Magufuli anapigana kutengeneza reli ya viwango vya kati. Sisi watu wa Kagera mfuko wa saruji ni 19,000 mpaka 22,000. Itakapokuwa imemalizika standard gauge rail, ile reli ya kisasa, saruji kwetu hapa itakuwa kwenye 13,000 14,000, kwa sababu usafiri nafuu duniani ni usafiri wa maji. Usafiri unaofuata nafuu ni usafiri wa reli. Maroli ni usafiri ya gari. Ndio maana inajengwa reli, reli ifike Mwanza, Mwanza kuna meli, meli itulete mpaka Kemondo. Lakini tumejenga bandari nyingine ya muda Magarini na bandari nyingine Kyamkwikwi ambayo mameli madogo yatakuwa na shati. Tunakokwenda ni kuzuri.